Hii hapa clip ambayo Joseph Mbilinyi, huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kanda ya Nyasa, ameiweka kupitia ukurasa wake na anazungumza kwamba watu wanamtumia sana hii clip, umeelewa vizuri. Watu wanasema kwamba wamemisi Sugu bungeni kutokana na vimbwanga vyake, swaga na vitu kama hivyo, umeelewa vizuri. So kuna hii hapa video ambayo nitakuwekea hapa uisikilize vile ambavyo alikuwa anazungumza na yeye kuhusiana na waziri wa elimu. Hapa alikuwa anazungumza kwamba anamaliza makaratasi, umeelewa, longolongo nyingi na vitu kama hivyo. So ameweka hii kupitia ukurasa wake wa X na kuandika, watu wananitumia hii clip wanasema wamemisi hizi swaga mjengoni. Mimi nawakumbusha kuwa mpaka kufika hapo kuna watu walikufa na wengine vilema mpaka leo kwa kupambana ili nitangazwe. Kaka NB hapo siko tayari tena kwa ubunge wenye damu za watu hata kama nakubalikaje. Hashtag no reforms no election. Kwa hiyo ndo hivyo bwana Sugu ameukataa ubunge hapa. Anasema hana tena hamu ya kuwa mbunge. Anasema siko tayari tena kwa ubunge wenye damu za watu hata kama nakubalikaje. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo watu wanamtumia hii hata kama wanampenda, hata kama wanamkubali, lakini Sugu amezungumza kwamba yeye ana hamu tena ya kurudi bungeni kwa sababu anaona kwamba ubunge una damu za watu. Kama hapa anavyozungumza, anasema mpaka kufikia hapo kuna watu walikufa, wengine vilema, ndipo Sugu alifanyaje? Alitangazwa. Huyu anasema Taita, hujamalizia leo ile punch yako ya mwisho. Okay, huyu anasema ninyi watu mnalipenda taifa letu na heshima mnayoiweka kwa upendo wenu huu haitafutika mioyoni mwetu. Kama waliotangulia wangelisimamia hili vema, leo tungekuwa pazuri, ila mwanao Freeman na nduguze wakae salama. Ni vema sisi tupigane kwa ajili yao. Ukiwa unasema Sugu, simamia hicho unachokiamini kwa jinsi unavyofahamika. Hatuna mashaka na msimamo wako na Mungu akupe maisha marefu kwa kuwa umesimama upande wa Tanzania. Huna njaa, huna baya Taita. Okay, unasema umepiga bomu kambi za wapinzani uchwara, umeeleweka, no reforms no election. Unasema kati ya maamuzi sahihi mliwahi kufanya ni haya, no reforms no election. Japo mnabezwa na mashambulizi yote hayo, ila mko kwenye njia sahihi. Tuvumilie, tutafika tunapotaka. Yamezungumza hivyo, anasema uko sahihi sana comrade. Tunakuhitaji sana, lakini kama mtindo uliopo tuwaachie tu, ni swala la muda tu. Haki na kweli havijawahi kupotea bure. Huyu anasema siwezi sahau vijana walichapwa risasi za moto kabisa. No reforms no election. Huyu anasema Sugu, ukisaliti no reforms no election utakuwa umetuangusha wengi sana. Tuliokuona kama role model, lakini hatutokata tamaa, tutasonga mbele na kusahau kama yaliyotokea kwa watangulizi wako waliosaliti Chadema na harakati zake. Okay, wanasema tungekubaliana siku ya uchaguzi iwe siku ya kuwakumbuka waliokufa kwenye uchaguzi, iwe siku ya sherehe, amani na mshikamano. Je, CCM wako tayari? Kwa hiyo ndo hivyo, hicho ndicho ambacho alichokiandika Sugu, lakini pia ngoja nikuwekee hapa clip yake hapa umsikilize vile ambavyo anazungumza hapa akitoa panchi akiwa bungeni, na hizi hapa ndizo zilikuwa soga zake. Mtazamo wako ni nini? Ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Nani, waziri wa elimu anakuja hapa anapiga longolongo hapa. Piga longolongo, karatasi nyingi, unamaliza miti tu kutengeneza karatasi. Naleta jangwa, unamaliza miti. Maelezo mengi. Swala ni kwamba watoto wanahangaika mikopo.